Makosa matano yanayoweza kusababisha msingi wa nyumba kupasuka kiasi hiki kama wewe mwenyewe unavyoona. Hii picha inaonyesha kushindwa kwa msingi au tunaweza kusema FoundationFailure kwa sababu ya mshuko mkubwa wa udongo. Angalia dalili hizi muhimu kwenye picha. Kuna ufa mkubwa uliopasua zege katikati. Zege limeachana kabisa na limefunguka. Nondo zimeacha wazi zikikatika. Sehemu moja ya msingi imeshuka kuliko nyingine. Hii haitokei kwa bahati mbaya. Kuna makosa mazito sana walioyafanya kabla ya kumwaga zege. Iangalie vizuri mwenyewe hiyo picha. Sababu kuu zilizochangia: moja, udongo haukushindiliwa. Hii tunaita power compaction. Kabla ya kumwaga zege, kifusi au moram haikushindiliwa vizuri. Udongo ulikaa na hewa ndani, baadaye ukashuka. Mbili, hakukuwa na blinding. Kale kazege ka chini, kuna zege watu tunatangaza chini pale tunapoanza kujenga msingi. Zege limemwagwa moja kwa moja juu ya udongo. Udongo ukisogea, zege linapasuka. Udongo unavyoshindilia zege huwa linapasuka. Tatu, maji kuingia chini ya msingi. Inawezekana maji ya mvua au maji ya ardhini yaliingia chini ya msingi na kuondoa nguvu ya udongo. Nne, ground beam dhaifu au kukosekana. Inaonekana hakukuwa na ground beam imara ya kuunganisha msingi, ndiyo maana kila upande hapo, iangalie vizuri huo msingi, ndiyo maana kila upande umejitegemea. Tano, udongo wa eneo ni wa kusinyaa na kuvimba. Aina hii ya udongo ukiloa huvimba, ukikauka husinyaa. Matokeo yake husukuma na kuvuta msingi. Ujumbe muhimu wa kitaalamu: hii si kreki ya kawaida. Hii ni ishara kwamba msingi mzima wa jengo uko hatarini kuporomoka. Hapa hakuna kuziba ufa. Suluhisho ni kuufanya upya msingi kwa usahihi wa kitaalamu, yaani ubomolewe wote na uanze kujengwa upya. Jinsi ya kuepuka tatizo hili: kuweka kifusi au moram na kushindilia kwa compactor, kumwaga blinding kabla ya msingi, kujenga ground beam imara, nondo zenye milimita 12 zisizopungua 3, angalizo 3 mpaka 4. Sasa nikiangalia hapo ndio zilikuwa 3, lakini hawakuunga vizuri, kosa jingine hapo kama picha inavyoonyesha. Kudhibiti maji yasikaribie msingi, kufanya soil investigation kama eneo lina udongo wa mashaka. Mjenzi wa Nyumba TZ, elimu sahihi ya ujenzi. Wasiliana na mimi kwa 0712937090 kwa namba ya simu kawaida. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0765937090. Asante sana kwa kunisikiliza.